Na watoto 8 mimi ambao mimi najivunia ni kama watoto wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa mtoto wangu wa kwanza nilimpata Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka 2008. Anaitwa Christian. Mtoto wangu wa pili nimempata Chuo Kikuu cha Dodoma, anaitwa Crispin. Na nimeendelea na watoto wengine na watoto mpaka 8 sasa hivi. Na Mungu katikati huko amenipa na mapacha ninao pia. Kwa hiyo mimi nashukuru taasisi ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu kwangu mimi nimebarikiwa sana na nimekuwa ni zao bora la kuendelea kuwatengeneza vijana wangu pia wapite kwenye chuo hicho, ili kile ambacho mimi nilivuna na wao wavune. Na huo ndio urithi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwamba kinatoa urithi kwa vizazi vinavyokuja. Mimi nimemaliza, nina watoto nao watapita pale, watamaliza hivyo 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 hivyo. Mwisho wa siku tuna uhakika tutakuwa tumelijenga taifa letu la Tanzania.
Nashukuru sana viongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, walitulea vizuri, walitufundisha vizuri, walimu walitusaidia vizuri, walituelekeza vizuri, walikuwa wapole, walikuwa wema, sababu chuo kilikuwa kina changamoto nyingi, lakini walitusaidia, tulifaulu vizuri na tulisoma kwa amani kabisa.
Siku ya 5 ya mwezi Julai mwaka wa 2024 kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM kunako maonyesho ya Sabasaba ya mwaka wa 2024 yanayoendelea hapa jijini Dar es Salaam. Tumetembelewa na Bwana Charlton Joseph na Bi Leticia Masule ambao ni wahitimu wa mwanzo kabisa wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM mwaka wa 2010. Tunaweza tukawaita hawa ndio wale wahitimu samli wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Bwana Charlton Joseph alihitimu shahada ya sanaa na elimu na Bi Leticia Masule alihitimu shahada ya sanaa katika sayansi ya siasa na utawala wa umma. Historia nzuri kwao ni kwamba kwa sasa ni wanandoa na wanafamilia yenye watoto 8 na uhusiano wao ulianza chuoni enzi hizo wanasoma.
Sisi tulioanza mwaka huo 2007 tukakamilisha 2010, tumemaliza chuo na sasa tunaendelea na maisha tena mtaani. Mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari Tandika hapa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Ninashukuru kwanza kwa kufika kwenye banda hili na eneo hili la Chuo Kikuu cha Dodoma. Mimi kwangu najisikia furaha na upendo na amani sana.
Mpaka sasa hivi mimi ni mama wa familia, pia ni mama ambaye nafanya biashara, ni mfanya biashara. Lakini nashukuru pia hata uzoefu nimechukua pale pale chuoni, sababu kwa tunafundishwa masomo mengine, kwa sababu tunasoma human, kwa tunasoma masomo ambayo ni ya kibiashara pia tulikuwa tunafundisha. Kwa hiyo pia tulijifunza pale pale na tupata ujuzi pale pale.
Kutokana na matunda waliyopata UDOM, huu ni wito wao kwa wananchi wote wanaotamani kusoma au kujiendeleza Chuo Kikuu cha Dodoma.
Hiki chuo ni kizuri sana, ni chuo pendwa, na nakumbuka tulikuwa na upendo sana. Profesa Idrisa Kikula namkumbuka sana kama makamu mkuu wa chuo cha Dodoma, alitupenda sana. Lakini pia na wahadhiri wote na maprofesa wengine walitupenda sana. Tulifanya nao kazi kwa ukaribu sana na walitulea katika misingi ya maadili ya Kitanzania na katika kutumika. Na ndio maana sasa hivi tunatumikia nchi yetu ya Tanzania na tunaona maendeleo yanaendelea, kwa sababu tunaona watu wengi waliomaliza University of Dodoma wako kwenye nyadhifa mbalimbali na wanaendelea kufanya vizuri. Sijaona ambaye analiangusha taifa.
UDOM ni chuo kizuri sana sana sana, kina upendo, kina walimu wazuri, kina mazingira mazuri. Tena kwa sababu madarasa sasa hivi ni mengi, majengo sasa hivi ni mengi. Kwa hiyo nashauri wajiunge UDOM, ni chuo kizuri sana, sisi tunajivunia, tumepata mafanikio mengi kama unavyotuona sisi tunajivunia chuo chetu cha Dodoma.
Kwa kuwa swala la uhusiano wa kimapenzi ni mtambuka kwa vijana wengi waliopo vyuoni, hapa wanazungumza kutokana na uzoefu wao wa kiasa ni namna gani vijana chuoni wanaweza kuimarisha elimu na uhusiano wao ufike mpaka ndoa.
Nashauri vijana wanaoanza mahusiano chuoni wasianze mahusiano ya muda kwa ajili ya tamaa tu, waweke malengo, malengo ya kifamilia, malengo ya maendeleo, wasifanye kwa kukurupuka, pia wawe na maamuzi mazuri.
Changamoto zipo kwa kila mtu, lakini mkiwa na Mungu, mkiwa na imani thabiti, mna uwezo wa kuzuia hilo jambo la kuvunjika kwa ndoa lisifanyike. Lakini pia kuaminiana katika ndoa pia ni jambo la msingi. Changamoto zipo, lakini lazima tuzishinde. Sasa vijana tuna nguvu ya kushinda changamoto hizo.
Kwa niaba ya watoto wenzake katika familia hiyo, Crispin ambaye alipatikana wakati wazazi wake wapo masomoni UDOM, anaeleza furaha yake baada ya kuona sehemu ambako wazazi wake walipata elimu yao na taswira ya waliposoma wazazi wake.
My name is Crispin. I study at Tandika Secondary School. Nimefurahi kuona chuo ambayo baba yangu na mama yangu wamesoma.
Mimi ni form 2. Kama Mungu akinijalia nikamaliza masomo yangu, natamani kujiunga na chuo cha UDOM. Naipenda sana UDOM, asante.
Wengi wamezoea kupata shahada na kuondoka wameujeruhi moyo. UDOM inabadili akili, hisia na vitendo. Karibu banda la UDOM uone haya yote yanavyotokea.